Constable.
Katika pitapita zangu nilikuwa na kamtaji kangu, nikanunua ka desktop changu, nikaanza kubani movies, nauza movie, nauza nyimbo, naweka kwenye memory card. Mwisho wa siku wanakuja watu halmashauri wananiambia leseni, wanataka leseni ya biashara. Wakapita watu wa fire wanataka sijui niweke fire extinguisher na certificate of fire, mambo kibao. Mwisho wa siku bana, katika siku moja wakaja, mimi nikamwambia mimi hela kutafuta hiyo leseni sina. Kwanza hapa mnavyoniona mimi mwenyewe nimepambana vibaya mno. Jana niliwaambia hapa watu usiku kwenye live ya Nuruvas kwamba na digiri yangu nilikuwa naenda Ngaramtoni, sehemu moja inaitwa Arusha, naenda kuvuna viazi shambani, yaani ni kibarua nalipa shilingi 10,000 kwa siku, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni hiyo ndo nichaguliwe vile viazi mbururu mbururu, sisi tunasema vile vidogo vidogo vile, ndo nabeba kwenye kamfuko naenda naye nyumbani hapo na bachelor degree. Sasa wale jamaa kale ka ofisi kangu kadogo tu, mwisho wa siku wakaja wakaniwekea likufuli lao pale na litepu lao. Nikamwambia wazee, hii mmeweka tu, lakini binafsi mimi naivunja, yaani hii naikata, haiwezekani tena. Nilikuwaga na kiburi cha hatari, nilitoa masertificate yangu photocopy yote nikakaa nayo pale, nikamwambia nyie, simshukuru, mnakaa ofisini mnazungushwa na gari na mafuta yetu, kodi zetu hizi, alafu mnakuja kuniwekea kufuli hii, mimi naivunja, hamwezi amini. Basi wakanipigia kufuli pale, nimekaa, walivyoondoka tu mimi nikatafuta nyundo nikalikatilia mbali lile kufuli. Walipita na gari yao wakaona yule jamaa amevunja lile kufuli, hawakurudi tena pale. Kwa hii serikali inalazimisha watu kwenda shule, lakini hawaangalii, je, kuna namba ya watu wangapi ambao, we chukua tu vyuo vyote ambavyo viko Tanzania, tuna graduate wangapi ambao wako mtaani? Ukienda Kariakoo ndo au unasikia Mawinga, ukienda kwa madalali ndo utakuta wengi na mabachelor degree. Yani ukienda ingia sasa huko kwenye mavilabu huko ambapo wanauza mapombe hata ya asili, unakuta watu wamesoma vibaya mno. Ajira iko wapi? Leo hii eti Mtatiro, afu Mtatiro anapenda comedy sana, so mara yake ya kwanza hii alishafanya kipindi alivyokuwa huko, sijui ni Ruvuma, sijui ni wapi, alishaenda kufanya kitu kama hicho. Unaenda kukamata mwanamke unampeleka, yeye anahusika nini? Wewe umeshaambiwa hali mbaya, lakini nchi hii hii eti mtu anafunga goli moja anapewa milioni 50, anafunga magoli sijui matano anapewa milioni 100. Hela zinatoka wapi? Kwa nini hizo hela wanazozifanyia ushenzi zisaidie kaya kama hizo ambazo zikujitegemea? Yaani kuna uozo mtupu ndani ya hii serikali ambayo tusiposimama sisi kupinga vitu kama hivi, eh? Mimi nawaambia jana niliwaambia nilishafanya kitu hapo ndani ya Arusha jiji, nilitishiwa kwenda mamangu, mimi niliwaambia mamangu ni mwana CCM, lakini kama jana watu ambao walikuwa live niliwaambia yule hawezi kwenda peponi, huwezi kwenda kuiona ufalme wa mbingu, huwezi kuwa kwenye serikali ambayo inakandamiza, inaua na kuteka, alafu eti unategemea eti utaenda eti ukamuombe Mungu akupe eti ukauone ufalme wa mbingu. Ni ngumu. Kwa hiyo hii serikali isitulazimishe. Yaani ndo hata nilikuwa nimekaa kimya muda mrefu na nasikiliza. Twende tu kwenye mfano mrahisi ambaye ni very common. Tanzania si kuna timu nyingi za mpira? Kwani tunalazimishwa kuishabikia tu ni Simba? Kwani tunalazimishwa kuishabikia Yanga? Si kila mtu amechagua timu yake anaipenda? Kwa nini leo hii wanatulazimisha eti watu wote inachokisema CCM eti tuseme ndio? Kwa nini watu wote wanataka eti tusikosoe hii CCM, tuisifiage tu? Tunaisifia wakati ina uozo mwingi. Kwa hiyo tusilazimishane kuchagua kile tunachokipenda. Sisi tumeamua kusimama na wanaharakati, tumeamua kusimama na Chadema, watu achie Chadema yetu, tutafanya kile kinachowezekana. Ndio maana hata jana kama ulifuatilia mitandao ya kijamii, madereva bodaboda wa Arusha wanakuambia sisi si ndo tunapambana. Kwani roho inawauma wao kusikia sijui Heche anakula hiyo hela, aeke na akaunti yake, tutatoa hela. Kama wenyewe wanaweza kutoa goli moja milioni 50, eti ukienda stage hii goli moja milioni 100, hizo hela kwa nini zisiende kwenye kaya kama ya Msukuma huko na mwanaye ambaye anashindwa hata kumpeleka shule? Wakasema hey, mama umeshindwa kumpeleka mtoto shule, basi ngoja tukusaidie kumsomesha. Eh? Hawamuoni huyu jamaa yuko Marekani anafanya biashara, sijui ni Marekani yule anaitwa nani yule alimchukua mtoto mmoja Arusha ambaye mama yake alikuwa anashindwa kumhudumia. Kama ulifuatilia, sijui anaitwa nani jamaa wa kanda ya Ziwa, nasikia kama anafanya biashara za samaki huko nje.
Anachukua mtoto anapeleka shule, hataki complication, eh? Lakini leo hii eti unaenda kumlazimisha eti unajua sheria za nchi hii. Hii nchi ina sheria gani? Hii nchi ina sheria gani ambayo eti unasema eti umezikiuka? Wenyewe ambao wako kwenye system wanazikiuka sheria, eh? Alafu leo hii eti mwananchi ameshindwa kupeleka mtoto shule, eti unasema eti kwamba eti amekiuka sheria za nchi. Nyie mnaziimplement hizi sheria?
Hamna mamodereta, maana kuna machawi yale yanayowangaga huku yamevua matako nyuma yana comment comment hapa. Hamna moderator hapa. Piga nyundo. Safisheni kijiji.
Piga nyundo.
Na watu wanabinua matako hapa.
Yani hao wanajidai machawa, piga nyundo. Yani wahenga walishasema kwenye msafara wa mamba sijui kenge wapo. Hata huku chini kuna makenge ambayo eti
Pigeni nyundo hao, hao ndio wanaturudisha nyuma. Angalia India wamejiandamana siku mbili tu, waziri kajiuzuru na nini mambo chwa. Haya yanaoandika. Yaani haya ndio wanaturudisha. Lakini saizi afadhali mnakuja private kudadadeki. Maana mlikuwa mkija hivi hivi bila private, tulikuwa tunawaumbua kweli. Wekeni hivyo hivyo private. Tandika nyundo. Yaani hapa saizi mtu akichaniza tu ambaye sio mwenzetu, wewe fyeka. Hafai kabisa hawa. Wekeni mamodereta wa kutosha. Mada ikinoga, yani wewe ni kufyeka tu. Yaani hata sisi hata tusione. Maana wanaleta ujinga. Watu wanataka kuwakombolea nchi, wewe angalia mpaka mnafatwa ndani saizi. Na mawaziri wameanza kula wake zenu, alafu bado linapiga kelele tu, ili mtu linakuja linaandika upumbavu hapa. Tandikeni nyundo. Nendeni. Live zao zina watu 20. Unajua sisi saizi tuko kwenye chati. Hey, kudadadeki. Yaani saizi tuko kwenye chati. Kwa sababu hawawezi kukaa kwenye live zao, kwa sababu live zao zina watu 10. Nani atakuwa yani wanakuja hapa kutafuta. Yani nyie fyekeni live zao. Mimi jana nimeenda live yao ambao wanaitegemea ina watu 30. Tena wameng'ang'ana na mishipa imenini, wakati huku sisi tulikuwa tunahesabu tuna 500. Ina watu 30. Yaani ina watu 30. Wewe nakwambia hivi, hawa watu tumeshawakamata kweli kweli. Live yao ya kutegemewa kabisa jana ina watu 30. Wewe unafanya mchezo sasa hivi? Sisi hapa sasa hizi, yani sasa hizi yani huwezi kucheza na sisi. Walimshawishi shawishi hapa yule dada wa Japani sasa hizi jana live yake naye ikawa na watu 8. Sasa wewe ni kama sasa hivi watu wameshachukia. Haya yanakuja kwa comment comment hapa kwamba si nini nini. Hawana lolote, hakuna mtu lolote, kwa sababu ni akili ya upumbavu na ujinga. Hivi ngoja tuwaambie hivi, wewe umeona kabisa serikali imeua watu zaidi ya 10,000, inazidi kuwabambikia watu kesi za ugaidi ambazo hukumu yake ni kunyongwa. Bado hiyo hiyo serikali imewafukuzia mpaka shehe wenu Waridi kwamba hatutaki huyu shehe. Mmeletewa lisheli na mapete kama majini hivi, mmeletewa lisheli PDG, pumbavu kabisa. Alafu unakuja kucomment hapa, wanakutoleani shehe wenu wa upako, mmeletewa lisheli PDG. Mmeletewa lisheli shangingi, lingekuwa la kike tuseme lishangingi, kila kidole lina pete, alafu ndio litasalisha nini hilo? Wanamuondoa Shehe Waridi ambaye alikuwa ni shehe ana hekima zake. Na kule nayo anaenda na mtwanga mawe Faza Kitima, yamefunga makanisa ya Gwajima, bado mnawapendea nini? Tena mnakuja hapa una comment wewe ambaye wewe ni Muislamu safi, umeletewa lisheli PDG kudadadeki, hapo unaenda jehanamu tu, hamna peponi hapo. Alafu na polisi nyuma ya msikiti wameshikilia magobole. Unasali au usali? Hapa hakuna Shehe Waridi, hamna nini, tunakuletea lishe mapete. Unasali kwa ubavu. Wewe nchi gani hiyo?
Samahani kaka Teddy tu. Na hapa mimi nina kazi moderator, naomba umblock huyu muda ni sasa, kwa sababu wewe unaendelea kwenye live zile, ndio maana watu wanakublock kila sehemu. Piga nyundo wewe, unaendelea kushare live huko, unakaa kwenye wale wapumbavu. Sisi hatutaki upumbavu huo. Tunafuatilia, sio kwamba sisi ni wajinga, tunafuatilia kila mtu tunamfuatilia hapa. Endelea kaka.
Kwanza kafika tu anaanza kutoa lawama, anamwambia eti jana jamani, nimepigwa block. Kwani kwa Nuru Vazi Sama ni moderator? Maana anataka kumtupia kesi Sama.
Na katika pita pita zangu eti namuona sijui ni waziri nani huyu, sio kama sio Bashungwa, eti anasema Mtakuja kumkumbuka Samia. Nikasema Mungu wangu, eti mtakuja kumkumbuka. Tumkumbuke,
Mtu kasaga viwanda, kasaga watu kwenye viwanda vya simenti, utamkumbukaje?
tumkumbuke. Eti mtakuja kumkumbuka rais,
Utamkumbuka mtu kweli amembeba Mdude hivi hivi tunamuona eh?
eti tutamkumbuka.
Wamemkamata Chaula hivi hivi wamemuua, wewe tutamkumbuka vipi? Hakuna cha kukumbukwa. Mkiona damu ya watu, Mungu ameshatupa baraka. Wewe uogopi watu wanaongea mwaka mzima? Wewe ulishaga kuona wapi Watanzania wakaongea mwaka mzima? Watanzania tulikuwaga watu wa kusahau haraka sana, mpaka wenyewe wanatumiaga kauli mtauliwa afu mtasahau sahau. Leo kimewalamba watu hawataki kusahau. Kuna mwaka saizi tumebakiza mwezi mmoja tunatimiza mwaka, hatujasahau. Leo hiyo ndio inaowauma. Mmezoea tu mkikamata hawa wanaongeaga tu Watanzania siku mbili sasa ngoma baba mwaka, na kila siku ndio inawaka moto, inawaka moto hivi sasa hivi mpaka mnakimbilia live zetu hapa. Live zenu mtaongea nini? Live zenu watu wako 10, 20, 30, leo mnakimbilia hapa mje mtafute vimajina hapa. Hamna anayeweza kuwasikiliza. Mtawaambia nini watu kwenye live zenu? Eti kwamba mama ameupiga mwingi, haya kwa lipi? Haya mtawaambia nini? Miaka 65 kuna barabara. Leo mpaka mnafuata watu majumbani kuwalazimisha waende shule. Haya hao mliokwisha wasomesha mnawapeleka wapi? Kuna mtu yuko form 6 mpaka ameamua kwenda kubeba mbwa akauze mishikaki. Mnamsaidia nini? Huyu hapa mzee ana degree hapa. Nimewaambia kuna kijana ana degree hapa anaendesha bodaboda. Alafu mtu anasema, "We wapambanie ndoto zao." Unaenda kumkamata mke wa mtu mpeleka gerezani sababu hajapeleka mtoto shule. Na wamekueleza uchumi wao sio mzuri.
Kaka Sama, kaka Sama, kaka Sama, naomba nikukatishe kitu kimoja.
Eh? Eh? Umeshaona?
Twende na kaka Sama, naomba niongee kitu kimoja, kitu ambacho nadhani Watanzania wengi wakifahamu.
Ngoja ngoja, maji moto, naomba tupeane dakika za kuongea kwa sababu naona kila mtu ana nini ya kuongea, na mtu akiongea asikatishwe.
Tanzania sawa,
Ongea dakika zako 3, ukimaliza tunampa mtu mwingine, na mtu mwingine akiongea msimkatishe, mwacheni aongee amalize.
sawa, sawa. Na nataka tu niliweke jambo moja clear kwa watu wote ambao wafahamu watambue. Tanzania ndo nchi pekee ambayo inazalisha madini ya Tanzanite. Hili jambo Heche analiongelea mara kibao, lakini najua wengi wetu hatujawahi kufika mahali ambapo Tanzanite inazalishwa. Hivi mnafahamu mpaka leo hii Mererani haina maji ya kunywa? Mererani watu wanatoka na haya mabedford wanaenda Moshi sijui wapi kuteka maji, wanapita mtaani wanapiga honi pui pui pui, ndo wanapita na ndoo, unauziwa maji ndoo moja sijui shilingi 500 sijui shilingi 1,000. Mnafahamu hiyo? Ambapo dunia nzima Tanzania ndo nchi pekee ambayo inazalisha madini ya Tanzanite. Mpaka leo hii sijui miaka 60 na ngapi ya uhuru hamna maji ya kunywa kwenye system, kwenye mabomba eh? Ah, hebu endeleeni tu bana, mimi na hasira kwanza hapa.
Ndio mimi nilikuwa nataka kuambia, nitamwachia tu hapo amekuja. Mimi nilichokuwa nataka kusema, hawa watu tumewazidia nguvu. Sasa hivi live zao hazina kazi. Wanakuja hapa kutafuta japo hata asemwe semwe. Ndio maana anasema mkimuona nyewe mpigeni kimya kimya hata bila kuwataja majina. Jana tulisema waweke private, maana kila wanapokuja hapa kututukana tukiwakagua tunakuta wana maisha mabovu kuliko sisi tunaoipambania nchi. Ndio leo naona wamekuja na heshima, karibu wengi wanakuja na private kwa sababu mna maisha magumu. Mna maisha magumu kweli kweli. Hapo unakuja hapo unatuka, lakini tukiwaangalia maisha yenu magumu. Hao bodaboda hao mnaoona wote hawana kazi. Leo mkuu wa wilaya anaenda kukamata mtu majumbani eti aende shule. Hao mlio nao nyumbani, hao walioko mitaani mnawafanyia nini? Watengenezeni kwanza wa mitaani, muwape ajira. Mnawalazimisha waendeshe pikipiki watu wote. Leo mtu anawalazimisha watu wote wawe mama ntilie. Eti watu wote wauze wali nyama. Nchi itakuwa nchi gani ya watu wote wanauza magengeni? Upumbavu wa hii serikali hauwejui hata kubudu. Mtu anakuambiaje hakuna mzunguko wa pesa? Eleza kitaalam, sio kuambia eti acheni biashara fanyeni wote muuze wali. Hivi kweli ni mzima yule? Eti ndio kiongozi wa nchi, eti msemaji wa serikali. Unawaambia watu wote wauze wali maharage. Hiyo itakuwa nchi gani ya magengeni yote? Kila unapoenda utakuta banda la ndoo yote, wote wawe mashishifudi sasa nchi nzima. Yaani hatuna kabisa viongozi wenye akili sisi, hatuna hata mmoja. Mtu kakwambia hakuna mzunguko, unashindwa kumjibu tu kwa lugha nzuri kwamba kutokana na hapa uchaguzi huu ule yalitokea mauaji, kwa hiyo hela imekuwa hivi na hivi, tumewekewa vikwazo hivi, kwa hiyo subirini mwezi ujao.
Kuna karuga fulani hata mtu anakuelewa, nimeambiwa na kiongozi. Wewe ni dakika 2 tu, angalia mwenzako, uone mwenzako uso wake umenona. Hebu jaribu kufanya biashara ya huyo na wewe ukanone uso. Akili ya huyo kiongozi. Kiongozi wa hivyo atakuongoza kweli? Anaangalia mpaka uso wa mtu eti ulio shamiri, eti na wewe ukafanya hivyo. Wewe unajuaje yule ngozi yake kama sio haiwezi kung'aa vile? Eh? Lijinga lile mtu kwa sababu ya wizi. Huyo anayeongea hivyo ni mwizi. Ameiba bilioni 151. Sasa ile hela inampa kiburi cha kuongea. Kiburi cha kuongea. Yaani mimi hawa sitakubaliana nao. CCM wakae kwenye mamlaka kabisa. Hata huu mwaka bora watoke. Tufanyeni juu chini, huu mwaka usiishe, hao watu tuwe tumeingia barabarani watoke. Wanawaumiza Watanzania, wanawaua. Wanawaua. Sasa hivi watu wote wanakufa, wote wanakufa. Leo wanaanza kuingia mpaka kwenye nyumba za watu, mtu hajaenda shule unabeba mke wake. Kweli nchi gani kama hiyo? Nani atakaa kwenye nchi kama hiyo? Nchi ya hofu tu. Leo angalia mpaka wananchi wanajibu kwa ujasiri, anamjibu mkuu wa mkoa kwa dharau kwa sababu wamechoka. Mtu anakuambia mimi uchumi wangu sio mzuri. Kamsomesheni nyie serikali. Haya yaliyoko huko mitaani yamejaa tele. Eti oh, unamnyima mtoto kupambania ndoto. Haya, kuna mmoja akapambania ndoto huko lakini anatafuta mbwa akauze mishikaki. Mnamsaidia vipi yule? Eh? Yaani hii nchi jamani, tuendeleeni tu kuwasema hivi hivi mpaka watasiku watatulia wenyewe. Na siku ikitokezea mwanya barabarani hatuwaachi. Kwa sababu sasa hivi wanatumia mbinu zingine. Tunapoongea wanakuja kutumaliza nguvu kwa kututukana, kutuzushia makesi ya ugaidi. Tusirudi nyuma, tusirudi nyuma tena, ndio tuzidi kuongezeka. Nadhani mmeona saizi kama wimbi linazidi kuongezeka kadri wanavyokamata, wanakuja vijana wengi wengi wa kutosha. Angalieni live zetu sasa hivi zimeanza kurudi kwenye mstari wake. Live zetu zimeanza kurudi kwenye mstari wake, na hii yote kwa sababu ya maonyo ya Commonwealth. Walikuwa wamezidi hapa, kila siku wanatumia matrilioni ya mapesa kublock account. Leo wameonywa, wanaanza kuogopa na hela imeanza kuisha na pesa imeanza kuisha. Hapa sasa hivi tusingeongea, live ingekuwa imeshushwa. Mbali na kushushwa, wanamfuata na mtu mmoja mmoja, wanampiga block, bani bani bani. Ndio walichokuwa wanatufanyia. Sasa hivi hapa kuna miezi 3 sasa hizi wanaferi kwa sababu ya hela inaanza kuisha serikalini. Pesa inaanza kuisha. Mapesa wanatumia ovyo kutudondosha sisi hapa, wanatumia matrilioni ya pesa kwa sababu wabaki madarakani. Leo pesa inaanza kuisha, na sasa ikija kuisha, mkija mlogwe, muache hao wanaharakati kwenye mitandao wakae miaka 2 bila kupigwa bani. Kudadadeki, niagieni mwalimu hiyo. Hiyo niagieni mwalimu. Tulikuwa tunafungua live zilizokuwa zinafikisha watu 15,000 hapa, tukumbushane, tukiwa na watu wachache 8,000, 6,000 ilikuwa ni vitu vya kawaida. Kwa sababu ni tulikuwa tupigwi bani, tulikuwa tupewi ma warning, kwa sababu tulikuwa tuko kwenye democracy, tunaongea tunavyojisikia. Walivyoona tumewazidia, wakaweka mzigo wa kutosha TikTok. Sasa hivi pesa zimeanza kuisha, pesa zimeanza kuisha. Sasa hivi hata ile upigaji wa mambani umeanza kupungua. Hii ni hela inapungua. Wakipata mfuko tena wataanza kutupiga bani. Tumeshawazidia nguvu hiyo, kubali. Wametumia magrupu yao ya hawa watoto watoto wanao si kata maandamano si nani kuja kuwa wanatutukana hapa, wamefeli. Wametumia mbinu ya kuja kuibaiba hapa kuwarubuni watu waende upande wa pili, wamefeli. Wamekuja kuchukua chukua watu maarufu waliokuwa wanaongea ongea hapa, wamefeli. Wamechukua mmoja, leo tumeingiza jembe lingine. Wametoa misomisondo, tumeingiza maji moto. Huyu hapo maji moto anaupiga mwingi kweli kweli. Tena tumeingiza msomi mwenye digrii, mwenye bachelor.
Tena kasema tunaingiza wenye akili wametutolea mataira.
Tumeingiza mtu mwenye bachelor yake, tumetoa mamisomisondo. Hii ndio hii comeback haina nani, haina comeback hii. Tunaingiza watu ambao hawana njaa, wanakuja kupambania nchi. Hii ndio inatakiwa. Karibu twa.
Asante. Mimi kila nikifungua kinywa changu nikikutana na wanaharakati, kwanza huwa naanza na pongezi, kwa sababu huwa najua mtu kuacha kazi zake zote. Leo ni Jumapili, naona tuna watu 172 hapa, inamaanisha hao wamechagua hapa, hawajaenda kusali kwa Mwamposa wala makanisa yoyote yale, wamekuja hapa kwa sababu hii ni ibada njema sana. Kwa hiyo Hii ni sehemu yetu ya ibada, Wakristo kwa Waislamu. Leo ni Jumapili, Wakristo wamechagua kuja hapa kufanya ibada kwa sababu ni jukwaa pekee ambalo linakemea uuaji. Kwenye Biblia na msahafu imeandikwa kwamba usiue, lakini kuna makanisa, kuna watu wanaenda makanisani tangu mauaji ya tarehe 29 hakuna shehe wala mchungaji aliyekemea yale mauaji, wakati Biblia inasema usiue. Hizo ni moja kati ya amri 10 za Mungu. Lakini sisi hapa kila siku ya Mungu tunakemea uuaji, tunakemea utekaji. Hii ni sehemu nzuri sana ya kuja kufanya ibada. Kwa hiyo kama hauna haja ya kwenda Ijumaa msikitini, njoo hapa ufanye ibada. Hii ni sehemu nzuri sana ya kufanya ibada, na ibada hii ni njema sana kwetu na kwa taifa letu la Tanganyika. Hilo la kwanza. La pili, huwa napenda sana kuzungumza na huwa ninawakumbusha nyie, tulikubaliana kwamba wakati tunasonga mbele tunapambania nchi yetu ya Tanganyika. Wakati tunasonga mbele lazima tuwaenzi mashujaa wetu. Wakati tunasonga mbele lazima tuwaenzi mashujaa wetu. Watu zaidi ya 10,000 sio sisimizi, sio panzi, sio panya. Kila tarehe 29 inapofika tunakubaliana, na lazima je mkumbuke, sio lazima mimi nikipanda nije niwakumbushe. Kila mmoja iwe wajibu wetu sisi sote kwamba tulikubaliana kila tarehe 29 ya kila mwezi ni siku ya kuwaenzi mashujaa wetu ambao wameuawa tarehe 29 Oktoba, na tumefanya hivyo. Bado tarehe 29 mbili mbele baada ya hii ya mwezi wa saba tunatimiza mwaka mmoja, na hatujawahi kuruka tarehe 29 yoyote. Kila tarehe 29 tumewakumbuka mashujaa wetu. Haipaswi kuwa jukumu la Mwaipaya kukuhamasisha kila siku ya Mungu. Kila mtu, kila mwanaharakati anapaswa kuikumbuka tarehe 29 ya kila mwezi, hatupaswi kusahau. Kwa hiyo kama ambavyo mnasema wauaji wanasema wanaweza wakamteka mtu ndani ya miezi 6 au wakaua mtu ndani ya miezi 6 tukasahau. Tusiisahau siku ya tarehe 29. Ni siku ya muhimu sana kwetu na taifa letu. Hii inafanya kuambia watawala kwamba mwaka mzima tangu mmeua mpaka leo bado tunakumbuka siku ambayo ndugu zetu waliuawa, siku ya tarehe 29 ya kila mwezi. Lazima tuwaenzi. Hiyo haina option. Kwa hiyo ndugu zangu, kadri ambavyo mtajadili, msisahau tarehe 29 tutakuwa tuko hapa siku nzima, watuanzia yani siku nzima full time, tutawakumbuka ndugu zetu waliouawa siku ya tarehe 29, na hiyo inatupatia morali wa kusonga mbele. Sasa ni lazima tu wote kwa pamoja tushauriane tarehe 29 hii tuwe tuna program gani kuelekea tarehe 29 na baada ya hapo kuelekea nane nane na kusonga mbele. Kwa hiyo ni lazima tuikumbuke siku ya tarehe 29. Mimi huwa ninawaambia siku zote tarehe 29 ni siku muhimu sana kwenye maisha yetu. Tuna yatima, tuna wajane, tuna walemavu, kuna watu bado wana risasi kwenye miili yao, kuna watu hawajazika ndugu zao. Hatuwezi tukaiacha tarehe 29 ikapita hivi hivi. Ni lazima tarehe 29 kama ambavyo tumefanya kwenye tarehe 29 zote zilizopita, lazima hiyo ikumbukwe kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mwezi una siku 28. Mimi nazungumzia tarehe 29 ya sasa, achana na mwezi unashika siku 28 ni mwezi wa pili peke yake. Kwa hiyo siku ya tarehe 29 lazima mimi na wewe tuwaenzi mashujaa wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye live zenu zote kama ambavyo tunazungumza kwa pamoja lugha moja ya tarehe 8, ya tarehe 7, ya tarehe 9, ya tarehe 29 Oktoba, lazima tuzungumze kuhusu tarehe 29 ya mwezi wa saba. Lazima tuwaenzi mashujaa wetu. Kwa hiyo kwa kuzungumza hayo maneno machache, itakuwa ni vema sana leo ifikapo saa 1 kamili usiku tukawa tuna live moja ya pamoja ya kujadili namna gani tutawaenzi mashujaa wetu tarehe 29 ya mwezi wa 9, kualika kuunganisha live zote, kualika watu wote ili tuje tushirikiane kwa pamoja hiyo siku ya tarehe 29 kama ambavyo tumefanya siku zote. Kwa hiyo lazima leo saa 1 usiku tukutane wote kwa pamoja tujadili, mnapendekeza tarehe 29 hii tufanye nini, tumwalike nani, nani ambaye hatujawahi kumwalika aje tarehe 29, na tuwe tuna mada gani ili kuwaenzi mashujaa wetu. Nadhani sasa tutakuwa tunatimiza kama sikosei miezi 10 sasa.
Ya, tunatimiza miezi 9 sasa tangu mashujaa wetu wauawe tarehe 29 Oktoba. Kwa hiyo lazima siku hii ya leo tujadili kwa kina kabisa, na hilo nimewaahidi siku zote kwamba tunaweza tukasahau mambo yote, lakini kazi ya kukumbusha tarehe 29, kazi ambayo imeacha alama kwetu sisi, kazi ambayo imesababisha watu wakaikimbia nchi yao, kazi ambayo imesababisha kuna baadhi ya vijana wenzetu mpaka leo wana kesi za uhaini. Kesi za uhaini hazijaisha. Watu walikamatwa tangu tarehe 29, wengi wao walitoka, lakini mpaka sasa bado tuna kesi za uhaini. Kuna watu wako magereza mpaka leo, bado wako magereza kwa kesi za tarehe 29. Na sasa hivi kuna vijana wengine wanakamatwa kwa kesi za ugaidi. Matukio ni yale yale ya tarehe 29. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima wakati tunasonga mbele kwenye mapambano, lazima tulinde askari wetu. Nimesema siku zote, lazima tujali askari zetu, askari wetu, lazima tupiganie askari wetu. Hao ambao wanapewa kesi za ugaidi ni askari wetu. Siseme hao ni Chadema, hao ni vijana wa Tanganyika wanavishwa koti la Chadema ili onekane Chadema ndio pekee wanaleta maafa kwenye nchi, lakini wale ni vijana ambao wanapigania nchi yao ya Tanganyika. Watu waliokamatwa kwa ajili ya kuhamasisha maandamano ya tarehe 27 hawawezi kuitwa Chadema. Chadema hawakuandaa maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Yale maandamano ni ya wananchi wenyewe. Sasa jukumu la watu kupewa kesi za ugaidi, asitokee mtu yoyote akasema wale Chadema, mbona Chadema wamekaa kimya? Wale ni wenzetu. Maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 hayakuwa ya Chadema, yale ni maandamano ya wananchi. Ndio maana tulifanikiwa tukaparalyze nchi nzima, watu wakufungua maduka. Kwa sababu gani? Wananchi waliamua iwe vile. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mapambano yetu ni vizuri kufanya tathmini. Mimi sina wasiwasi na sisi, yaani mimi na wewe na Sama na Saudia na watu wote mliopo hapo, mimi sina mashaka wala sina wasiwasi na nyie. Tukipanga jambo lolote, nyie ni askari muda wote, mpo frontline kabisa, nyie ni askari. Lakini mimi naangalia ground. Mimi huwa naisoma ground. Tarehe 7 viashiria vilikuwepo. Mpaka sasa tulikuwa tunaona vipeperushi, watu wameanza kuchora kwenye kuta mbalimbali, vipeperushi vimesambazwa nchi nzima, viashiria vya maandamano vilikuwepo. Kwa hiyo mpaka sasa, licha ya kuzungumza kwetu, lazima watu wa ground toeni viashiria kama kweli tujue tunafanikiwa kwa asilimia ngapi, kwa sababu hapa TikTok, Instagram na maeneo mengine hiyo haina shida, lakini ground lazima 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 wajue tupo. Siku zote tumefuta tarehe 9 watu walichora, watu walisambaza vipeperushi. Tarehe 25 Disemba ilikuwa hivyo hivyo, tarehe 1 Januari ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima tukizungumza tuhamasishane, watu wa ground, timizeni wajibu wenu. Wewe ambao unaweza kuzungumza hapa TikTok, zungumza TikTok. Wewe ambao unaweza kuchora, wewe kila siku ninasema, wewe usiku uko ndani, chukua box lako, andika Samia must go, nane nane tunatoka, nenda kwenye kuta yoyote ile, bandika, chola kwenye ukuta wa aina yoyote, chola kwenye vituo vya mwendokasi, chola kwenye vituo vya daladala huko, tuone kila mmoja atimize wajibu wako. Hii kazi sio ya Mwaipaya, hii kazi sio ya Sama, kila wewe, hii nchi ni ya kwetu sisi. Waliouawa sio watu, sio ndugu wa wanaharakati, wameuawa Watanganyika. Haki za binadamu hazipolwi kwa wanaharakati, zinapolwa kwa Watanganyika wote. Watu wananyang'anywa ardhi, wamenyang'anywa ardhi kila sehemu, watu wanalia kule Kisemvule, kule Bagamoyo, nchi nzima watu wamenyang'anywa ardhi. Nchi nzima hii wafanyabiashara, mafuta yamepanda. Wewe dereva bodaboda, wewe dereva bajaji, wewe dereva lori, wewe dereva basi, wewe dereva daladala, mafuta yamepanda, sio kwa wanaharakati, kwa wananchi wote. Bei ya vyakula imepanda, sio kwa wanaharakati, sio kwa Chadema, ni kwa wananchi wote. Ukienda hospitalini, gharama za matibabu zipo juu, sio kwa mwanaharakati. Usitegemee hapa kwa vile Sama anazungumzia ufisadi wa serikali haramu ya CCM, yeye peke yake akienda hospitalini ndio atapandishiwa bei ya panado. Wewe maskini wa hali ya chini unateseka, simama na sisi tusonge mbele. We mzazi umeambiwa elimu bure, ukienda shuleni kuanzia Januari mpaka Disemba unalipa michango lukuki kwenye shule ambayo mwanao anasoma. Kila siku asubuhi lazima ugongewe mlango, mwanao anataka pesa ya mtihani, pesa ya mlinzi, sijui pesa ya dawati, pesa ya jembe, pesa ya chakula, pesa ya maharage shuleni kwake. Si kwa mwanaharakati peke yake, si kwa Chadema, ni kwa watu wote wenye ziki. Nauli za mabasi zimepanda, si kwa wanaharakati, ni kwa kila Mtanganyika. Kwa hiyo ndugu yangu, Endelea kuweka nne, endelea kuichapa nne kwenye kochi lako, kwenye sofa yako. Angalia kitanda unacholalia, angalia nguo unazovaa, angalia sabuni unayoogea, angalia nyumba unayoishi, angalia chakula unachokula, angalia akiba ulionayo hivi sasa. Kama kesho ukiumwa kansa au ukiumwa matibabu ambayo yanahitaji milioni 1, hebu jiangalie kama unapona wewe. Hii sio ya wanaharakati, hii ni ya kwa kila mtu Mtanganyika. Angalia rasilimali tulizonazo, angalia huduma unazompatia mkeo, angalia rasilimali za madini, makaa ya mawe, Tanzanite, dhahabu. Angalia Ngorongoro, angalia Serengeti, angalia mlima Kilimanjaro, angalia ukubwa wa ardhi tulionao, angalia huduma ambayo unampatia mwanao leo, angalia mavazi anayovaa mwanao. Hayo ndiyo maisha ambayo mnastahili kuishi. Mwaka wangapi unaishi kwenye nyumba ya kupanga? Unaendana na uchumi wa nchi yako ya Tanganyika? Angalia maisha ya hofu ambayo unaishi leo na ukubwa wa kodi unayolipa kila siku. Unanunua vitu, bidhaa, unalipa kodi, ila una uhuru wa kuishi kwenye nchi yako ya Tanganyika. Una uhuru wa kwenda popote na kufanya chochote. Askari akikukamata, una uhuru wa kumhoji, unanipeleka wapi muda huu? Ukiona gari tinted Land Cruiser mkonge, roho yako inadunda. Kwa sababu gani? Kwa sababu upo kwenye nchi ambayo inatawaliwa na wanyang'anyi, nchi ya wauaji na watekaji. Angalia asubuhi hii, sasa hivi ni saa 5. Sasa hivi ni saa 5:30 ya Tanzania. Umekula nini asubuhi? Je, haujala? Ndio umepanga kutokula au hauna chakula? Unakaribia mchana, unakula unachokitaka au utakula utakachopata? Ninarudia, sasa hivi unakaribia mchana wa kula chakula cha mchana, utakula unachokitaka au utakula ulichokipata? Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi yako watu wachache wamejimilikisha mabilioni ya fedha, hawana nia kabisa ya kuendeleza nchi yetu ya Tanganyika. Ndugu yangu, akili yako ifanye kazi sasa. Hii kazi sio ya kina Mwaipaya, sisi ni binadamu. Na wewe unayenisikiliza, usiwekeze moyo wako kwangu, wekeza moyo wako kwa nchi yako ya Tanganyika. Mimi ni binadamu, ninaweza nikasaliti mapambano kesho. Ukiwekeza moyo kwangu, nitakutesa moyo wako. Wekeza moyo wako kwa nchi yako ya Tanganyika. Akiondoka Mwaipaya, akiondoka Sama, akiondoka Majimoto, akiondoka Mwanimwani, akiondoka Jeje, moyo wako ubaki kwenye nchi yako ya Tanganyika. Usiumie mtu yoyote akishuka njiani katika haya mapambano, kwa sababu wote tunapigania nchi yetu ya Tanganyika. Swali ni lile lile, tunakaribia mchana leo, utakula unachokitaka au utakula ulichokipata? Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana kaka. Mwani uko wapi?
Constable Kenya